Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka, mimi nawaomba mnipatie PS of Energy, PS, Permanent Secretary of Energy, kwa sababu before 2027, before 2027 tunapeleka hii serikali nyumbani. Sasa mimi nawaomba mnipatie tu PS of Energy, PS of Energy. Mimi nimesimama na nyinyi tangu Rigathi Gachagua walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua, walikuwa waanze kupiti Rigathi Gachagua. Mimi nimesimama na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, enda uangalie hata TikTok yangu, eh? Kwa TikTok mimi naitwa JAHOME, president wa bunge la mwananchi. Endeni muangalie. Nimepigana na hawa jamaa na tumeenda maandamano. Sasa mi naomba PS of Energy, nimesimama na nyinyi muda mrefu. Mkishachukua uongozi, naomba tu PS of Energy, PS of Energy. Mi nimesomea electrical engineering. So kwa PS of Energy haiwezi nishinda, haiwezi nishinda hata kidogo. Huh? So mi nataka pia chukua hii serikali na tutahakikisha ya kwamba hii serikali tumechukua, tumepeleka hawa jamaa nyumbani before 2027. Wameenda nyumbani. So ni hiyo tu. Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua. Kama uko na namba ya Kalonzo Musyoka, uko na namba ya Rigathi Gachagua, hebu mtumie hii clip aone ye mwenyewe, waone ndio waniite. Yes, mi nataka PS of Energy. Hawa jamaa wanaenda nyumbani, they are going home and no going back. Eh? Backward never, forward ever. Eh? Backward never, forward ever. So sisi tunapigania nchi, tukue na nchi yetu vile ilikuwa kitambo. So lazima tuhakikishe ya kwamba nyumbani before 2027, kwa sababu wanaleta vitisho vitisho zingine hapo, na hizo vitisho haezi tuuzia uoga. Na namwambia mapolisi, namwambia KDF, this time round we want to overthrow this government peacefully. Peacefully, hatutaki vita. Peacefully, aende akae tu nyumbani, roho safi, tuendelee na nchi. Roho safi. Mi naomba tu PS of Energy kwa sababu tunajua hii hivi karibuni hii government inaenda nyumbani. Peacefully, eh? Tunataka tuchukue hii uongozi peacefully. Kenyans, thank you very much for supporting my social medias. Eh? Thank you very much. Thank you very much.